Wanafunzi 100 watapata ufadhili wa masomo ya juu kutoka kwa shirika la ushirikishi wa maendeleo ya elimu la NACADA humu nchini, ACCESS Kenya, kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kakamega. Kwa muda wa miaka 30 sasa, shirika la ACCESS Kenya limefadhili zaidi ya wanafunzi 4,000 kutoka kwa familia zisizojiweza kifedha kutoka eneo la magharibi mwa Kenya.
Picha ingilia, makofi, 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 makofi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi ya shilingi milioni 10.4, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alilipongeza shirika la ACCESS Kenya kwa kutoa fursa kwa wanafunzi wenye mahitaji kuendelea na masomo yao.
I'm proud to know that you are doing this despite the constitutional requirements limiting counties' involvement in the sector of early childhood education and vocational education. We believe that investing in education, especially higher education, is the way to go.
Gavana Barasa aliwataka walionufaika na mpango huo wawe kielelezo bora kwa kaunti ya Kakamega na ukanda wa magharibi kwa ujumla.
As you know, today we are also tremendously constrained by the late disbursement of funds from the national government. From our evaluation as Council of Governors, many county functions are undervalued. We have had a conversation with the Commission on Revenue Allocation so that in the next financing cycle, they have to do proper costing of the functions that have been devolved, so that when we get the money, we are able to allocate properly to the basic services that should be offered to wananchi.
Mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya shirika la ACCESS Kenya Pape Sembi alisema shirika hilo linajivunia na kusherehekea miaka 30 ya kusaidia watoto kutoka kwa familia zisizojiweza kifedha kuendelea na masomo yao, huku akitoa wito kwa mashirika zaidi kujitokeza na kufaulisha mpango huo.
Basi imekamilika picha hiyo. Sasa nitaomba wanafunzi kurudi katika viti.
Jumla ya wanafunzi 937 walituma maombi kwa ufadhili huo huku jopo la uteuzi likiwachagua wanafunzi 100.
And Head of Public Service ambaye ataweza kupitisha sehemu hiyo.
Caro Christopher, Undugu TV.